Ninaitwa Joseph Peter Kisusi, kamishna msaidizi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Pwani. Nimesimama hapa kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Leo hii Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imeendesha programu ya mafunzo kwa wafamasia, kwa maana wamiliki wa maduka yanayouza dawa tiba. Lengo la mafunzo haya ni kuwakumbusha wadau hawa uhifadhi, usambazaji kwa maana ya uuzaji pamoja na utumiaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inadhibiti pamoja na kazi zingine, inadhibiti pia dawa tiba zenye asili ya kulevya. Kwa maana hiyo, tumewaita wadau hawa ili kuongeza kama sehemu ya mikakati yetu ya kuongeza udhibiti wa dawa tiba zenye asili ya kulevya. Ni matumaini yetu kwamba wadau hawa watakuwa chachu kubwa ya kusaidia udhibiti wa dawa tiba zenye asili ya kulevya. Kwa msingi huo, naomba nitoe wito kwa wadau hawa wasimamie sheria na taratibu zinazoelekeza udhibiti wa dawa tiba ili kuepusha dawa hizo kuchepushwa na kutumika isivyo halali, kutengeneza dawa za kulevya au kutumika kama dawa za kulevya. Na hivyo basi, ninatoa wito kwa wananchi hawa, wale ambao wana taarifa juu ya uchepushwaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya, wapige simu ya mamlaka, simu ya bure, simu namba 119. Simu hii inapatikana bure, watoe taarifa kwenye mamlaka kwa ajili ya kuchukua hatua.
Kwa majina naitwa Basilisa Peter Mpesa, ni mmiliki wa duka la Jelisa DLDM. Leo tarehe 17 mwezi wa 7 tumebahatika kupata mafunzo hapa KOTC Mtwara na kukumbushwa kuhusu zile dawa ambazo zenye asili za kulevya. Tuwe tunapewa mwongozo kamili ya sasa kwa madaktari, tusiwe tunatoa dawa kiholela. Na pia ndugu zetu wa TMDA pia wanatushauri kwamba tusiwe kwa malevo ya maduka, kwa levo za maduka kama pharmacy na DLDM, tuwe na miongozo ambayo iko tofauti, tusiwe tunaweka dawa kiholela. Kwa mfano kama DLDM hatufai kuuza dawa ambazo haziko, ambazo zenye asili za kulevya, ambazo pia zinazohitajika pia kwa watu, ambazo kwa watu wa pharmacy wameshauriwa kwamba lazima wawe na ile DDA box kwa ajili ya kuhifadhi zile dawa ambazo zenye asili za kulevya. Hivyo basi tunashukuru serikali yetu kwa kuona hilo, kutukumbusha sisi watoa huduma pamoja na wauzaji. Tunaendelea tena, wasisahau, waendelee kutukumbusha na wasituchoke kwa namna yoyote ile.
Kwa majina naitwa Moza Selemani, ni dispenser kutoka katika pharmacy ya Resha Pharmacy iliyopo Mtwara mjini. Tunaishukuru Baraza la Afya kwa kutupatia mafunzo leo kuhusu matumizi sahihi ya dawa zenye asili ya kilevi. Tunashukuru ujio wao leo umetusaidia sisi kujua mambo mengi ambayo yatatusaidia sisi jinsi gani ya kuwasaidia wagonjwa wetu utoaji huduma sahihi wa dawa zenye asili yenye kilevi na jinsi ya kutunza dawa zenye asili ya kilevi. Tumeshauriwa pia tutoe dawa zenye asili ya kilevi kwa kutumia cheti sahihi kilichotoka kwa daktari. Cheti sahihi ni cheti ambacho kina jina sahihi ya kituo, kina jina sahihi ya mgonjwa, kina muhuri wa mgonjwa, matumizi sahihi ya dawa na saini ya daktari aliyetoa.